Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Wallahi ni masikitiko kwa Waziri Dan Manyala yale anayozungumza, na siku zote nawaambia barabara hali ya Mombasa vile ilivyo mbaya, lakini nashukuru kauli yake imenimaliza. Sikizeni Dan Manyala.
Ama tunataka kuimprove? Tukitaka kuimprove, then sisi sote tutakubaliana kwa kauli moja kuwa kila mtu atapiga step moja nyuma ama mbele ili tuweze kuafikiana kama washikadau. Mimi napenda sana data. Ningependa kusema kuwa mwaka jana 2024 ndani ya Mombasa County kumetokea vifo 72 kutokana na ajali za barabara, na some of those deaths zimetokea katika kivuko chetu.
Barabara yako nzima, barabara zenyewe zimekuwa kama Kongo. Dan Manyala tena wakili tena, wewe gavana bado wamruhusu kwa ni waziri huyu?
Maana nasema hili ni kwa sababu naomba kwa unyenyekevu kwa hili swala pia tuliangalie kama swala la usalama.
Unaangalia ni barabara ujenge, ni barabara ujenge Dan Manyala. Sasa kama wewe mwenyewe umekiri barabara ni mbaya, alafu wewe mwenyewe bado washikilia mamlaka ya uwaziri, ndio nikakwambia Gavana Abdul Samad, huyu mtu mtoe kwa wizara, hafai ya resign kama mwenyewe yuwakiri vifo hivi vimesababishwa na barabara ndani ya Mombasa County, alafu wewe gavana bado wamuhifadhi kwa waziri huyu. Bala, mimi namshukuru mzee wangu ama ndugu yangu Sheikh Abu Katada. Sikizeni na huyu pasta yale anayozungumza kuhusu Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
They are flocking everywhere.
Hili ni shtaka linalohusu usalama wa taifa, si dini. Vitambulisho havitolewi ila na serikali kupitia taratibu rasmi. Kusema kundi fulani limeingizwa ni kuchafua taasisi za serikali na kuzua uhasama kati ya raia.
Sasa ndugu yangu Abu Katada, haya huyu pasta anayozungumza hayaingia akilini, ni uchochezi kweli, tumekubali.
Ni hatari.
Lakini siku zote sisi tuwaambia lazima na nyinyi kama jamii ya Waislamu mudai, hata kama ni makamu wa rais. Leo yale anazungumza huyu pasta si masala ya hivi hivi boss. Leo kalingekuwa madai nyinyi makamu wa rais katika nchi, lakini leo umemsikia watu Waislamu wataka kuchukua nini uongozi. Hatujadai, lakini sisi tuwaomba mashehe msimame kidete, mudai makamu, kila atakapokuwa rais ni Mkristo, Muislamu na yeye awe makamu wa rais. Haya ndio atakuwa sawa, tuko sawa. Lakini ndio maana wao wanang'ang'ania rais Mkristo, makamu wa rais Mkristo. Sasa Muislamu anapouza nguvu zake na kujenga misikiti na nini, kumbe linawachoma. Lakini kikweli kweli katika Kenya hii Waislamu wana haki ya kudai kupata makamu wa rais kila baada ya kipindi cha uchaguzi. Hii ndio itakuwa kwa sheria, kama kweli nyinyi mnataka kina Abu Katada muiweke. Hii ndio sheria Waislamu na wao wadai, ndugu zanguni. Lakini masala haya mengine haya ni mchezo tu. Leo mimi namshangaa Waziri Ali Hassan Joho yale aliyozungumza kuhusu rais mtarajiwa Kalonzo Musyoka. Sasa kama wamwambia Kalonzo amejengewa juzi kiwanja cha mpira, kweli wewe umeacha Mombasa Municipal Stadium miaka mingapi? Na wewe uko governor, rais wa jimbo, pesa zote unazo wewe na umeshindwa kujenga Mombasa Municipal Stadium, na jamii yako Ali Hassan Joho umeifanya maskini. Alafu leo enda panda juu ya majukwaa wewe walalama kuhusu chama chako cha ODM cha kuendeleza umaskini. Sasa wewe uone haya Ali Hassan Joho? Ndio nikakwambia wewe watumika. Wewe watumika na chama kwa financial, lakini si kuendeleza jamii yako. Angaliani kule Luo Nyanza wanaendeleza jamii zao, Ukambani kina Kalonzo wanaendeleza jamii zao. Mutula Kilonzo amekuzwa na nani? Na Kalonzo Musyoka. Lakini nyinyi watu kufuata mashati ndio shida. Kalonzo yuko sawa na Kalonzo ndiye atakayekuwa rais.
227. Hebu mwangalie Alasajua, mwangalie Kalonzo huyu. Mwangalie Kalonzo. Sasa huyu ndio atakuwa kwa rais 227, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Ali Hassan Joho. Kwa sababu wewe una hulka ya kugeuka, mwisho utakuja sema mtu lazima abadilishe kauli, mwisho utataka kuingia kwa serikali ya Kalonzo Musyoka wewe. Lakini mimi nashukuru sana mashehe wa Tanzania wanavyotathmini athari ambazo ziko na ambazo zaja. Msikizeni huyu shehe kuhusu masala ya Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, tarehe 9 msiingie barabarani. Amani ndio muhimu, amani ndio muhimu, amani ndio muhimu. Ndugu zanguni, sikizeni huyu shehe.
Dola katika kukabiliana na hali ile, matokeo watu wameumia, watu wamekufa, watu haieleweki mpaka hivi sasa hivi. Wengine walioshawishi wamegeuza kibao. Mimi nakwambieni, walioshawishi wamegeuza kibao
Ni kweli
baada ya kufanya tathmini ya kazi yao,
washaifanya sasa, wageukao.
wameona waliokufa Waislamu si wengi,
Naam,
walioumia Waislamu si wengi, watoto wa Kiislamu si wengi.
naam,
Ninakupeni taarifa, inasemekana.
maneno yako sadakta shekhe, maneno yako sadakta shekhe. Lakini mimi niko hapa ndugu zanguni, mimi nampongeza Mheshimiwa Moses Kuria yale matamshi yake aliyozungumza kuhusu gavana Natembeya na serikali vile inavyodhalilisha upinzani, kwamba huu uchaguzi si wa Kenya tu, nchi za kimataifa pia zinaangalia yale aliyofanyiwa Natembeya. Na pale alipoambiwa ndugu yetu Rigathi Gachagua asikanyage sijui wapi, lakini kumbe roho yake inauma. Ndugu yetu Moses Kuria, msikizeni Moses Kuria,
Aletea jino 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 na nuna nikumwacha siwezi malala nipa.
msikizeni ndugu yetu Moses Kuria.
Siwezi kunyamaza na roho yangu haina amani nikisikia mtu anasema Gachagua asiende. Jana huko Narok wanatishia watu wasijue watu watoke huko. Leo mmeona what has happened in Chwele huko Kabuchai, mpaka risasi karibu waue na Natembeya. Mimi nataka kuambia serikali na sana sana hapa nimwambie Rais William Ruto directly, the international community is watching.
Wanataka watu wapige chama chao. Naam, is watching.
How we conduct these elections is of interest to the international community.
Naam, hii ni one time boss.
Sasa mnafikiria sababu Suluhu amefanya vile amefanya, ati tunaweza kwenda hiyo njia ya Tanzania?
Naam, naam kabisa.
Jamani, Wakenya si wa Tanzania, Wakenya si wa Tanzania.
Naam, hata Tanzania ndugu zetu panahitaji amani.
Msijaribu hapa. It will not be usual.
Naam,
It will not be business as usual in Kenya if you try those monkey games here in Kenya.
naam.
Kenyans' level of tolerance for nonsense is at
Wanababaika hawa, wanababaika, wanababaika. Serikali inababaika, inajua itashindwa katika chaguzi hizi zinazoendelea kila mahali itashindwa serikali. Lakini mimi nawaambia ndugu zangu wa Likoni, ndugu zangu wa Likoni, nawaambia sana siku zote kwamba hebu jueni kuchagua viongozi Likoni, kwa sababu tunaona viongozi ambao mnatuletea wa ajabu ajabu. Angalieni ataka ubunge Likoni huyu. Huyu ndio atakuwa mbunge huyu. Sasa mbunge vituko huyu. Angalieni mbunge ataka ubunge Likoni huyu. Huyu ndio mbunge atakuwa Likoni, si sarakasi. Jamanini watu wa Likoni, jueni kuchagua wabunge, viongozi, sio viongozi wa sarakasi kama wa TikTok na nini. Ndugu zanguni, shukrani sana.